Habari za muda huu. Kwa majina ninaitwa Musa Elias Bigambo. Ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma na pia leo nimejumuika katika sehemu mbalimbali katika halmashauri ya manispaa ya Temeke kwa ajili ya kupata information pamoja na taarifa mbalimbali kuhusiana na mikakati ya kiuchumi hasa maendeleo ambayo wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke wamekuwa wakijihusisha nayo kwa ajili ya kuleta maendeleo katika taifa letu. Kama tunavyoona kwamba leo nilikuwa katika halmashauri ya manispaa ya Temeke nikijaribu kuzunguka katika mitaa mbalimbali na kuangalia jinsi gani shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa katika halmashauri yetu ya jiji la Temeke. Tunaangalia kwamba katika mitaa mingi sana ikiwemo ni Bokolani, ikiwemo ni Sabasaba, ikiwemo ni Mtongani, kwenda mpaka Mbagala huko. Tunaona ni shughuli mbalimbali ambazo sana wananchi wanajaribu kuzifanya. Tunaona vijana wengi wamejiajiri. Pia leo nimekuja katika mtaa wa Azizi Ali ulioko halmashauri ya manispaa ya Temeke. Nimekutana na baadhi ya wananchi wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali katika mtaa huu wa Azizi Ali unaopatikana halmashauri ya manispaa ya Temeke. Leo nimekuwa na kakaangu hapa hivi, tunaomba uwaelezee watazamaji kwamba ni shughuli zipi ambazo wewe umejishughulisha nazo hapa na zimeleta mikakati mikubwa ya maendeleo katika taifa letu. Una lipi la kuambia watazamaji? Karibu sana.
Asante, asante. Mimi kwa majina naitwa Francis Msorwa, nipo hapa kwa Azizi Ali Mtongani nikiendelea na shughuli hizi za kujishughulisha na najishughulisha na shughuli za urembo.
Kwamba shughuli hii imekuingizia kipato na unaona kwamba imewavutia vijana wengine kuhakikisha kwamba na wenyewe wanatoka katika ile ya chini na kufuata na au kuzikimbilia fursa kama wewe ambavyo umejiajiri hapa. Tunaona kabisa kwamba vitu hivi unavyovifanya hapa kwa kweli vinakuletea faida kubwa katika jamii. Je, wewe unawashauri vipi vijana wenzako ambao hawana mitaji yoyote ile au hawajazichangamkia fursa kama hizi? Unawashauri vipi au unaiambia nini jamii kwamba wafanye vitu gani ili na wenyewe waweze kuwa kama wewe?
Hususani katika jamii, mimi ninachokifikiria kwamba zaidi ya sana mtaji wa kwanza ni kujua, yani lazima vijana na taifa tujue kwamba tunahitaji kufanya vitu kwa ajili yetu wenyewe. Yani hakuna mtu ambaye labda anaweza kuwa ni kimbilio la kutafuta kama tunavyodhani labda serikali kwa sapoti, lakini sapoti ya kwanza watu wanahitaji kufanya, na kufanya huku kuna tegemeana na nini ambacho uko inspired nacho pengine.
Ndiyo kijana Francis. Kwa hivyo hapa hivi vitu ndo umehakikisha kuviweka hapa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi katika manispaa yetu au katika mtaa wetu wa Azizi Ali.
Ndio, kwa hivi vitu tuseme ndio mtaji wangu wa kwanza ambao ninaweza kutumia katika shughuli hizi ninazoendelea nazo hapa.
Sawa? Sawa sawa.
Hiki kibanda, ofisi hii ni kwa ajili ya kupaka rangi, yani ni special for manicure and pedicure.
Sawa. Ndio.
So here we are doing with this, na kama mnavyoona hii ni kuna vifaa mbalimbali ambavyo tunavitumia navyo vinapatikana hapa hapa Tanzania.
Okay. Wanafunzi ambao wanamaliza vyuo vikuu na vitu vingine. Kwa hivyo pia tunasema kwamba tumepata elimu pia kutoka kwa kijana wetu Abubakari, ameweza kutuelezea jinsi gani biashara yake hii ya urembo na kuuza rangi ambayo imemletea faida kubwa sana na kumuingizia kipato katika kazi zake. Kwa hivyo pia mimi binafsi kama mdau mkubwa wa maendeleo ninasema kwamba endelea kuwa na sisi katika sehemu zote ambazo tunaelekea tukizifanya katika mijadala mbalimbali na midahalo mbalimbali kuhusiana na masuala ya kimaendeleo. Hizi zote zinapatikana katika TV yetu, TV yangu ambayo inaitwa Musa Bigambo TV. Ukisearch YouTube utaipata, uendelee kupata elimu mbalimbali na mambo mbalimbali. Na hapo utakapofanya hivyo usisahau kusubscribe na kuview video zetu ambazo zitatuletea sisi faida na kipato kwa ujumla. Kwa hivyo ninawashukuru ndugu zangu, tuendelee kushikamana na tuweze kuisupport serikali yetu katika shughuli zake ambazo tunazifanya. Kijana Abubakar, nashukuru sana.
Asante sana.
Naomba uwe na neno la mwisho la kuwaaga watazamaji.
Kwa mapenzi ya Mungu tunaweza tukafanya. Asante.